Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Tukapande makanisa. Ndipo unaona watu wanaanza wanajifunza kuisikia sauti ya Mungu, hawajawahi kusikia. Mnashangaa kijana mdogo anakuja analia, anasema niacheni huku, mimi siondoke. Watu hao waliokoka mnaacheni huku, mimi nitabaki na chunga huku, niacheni huku. Mungu anaita watu, unasema Mungu anaitaje? Eti watu wamekaa, unamuuliza mchungaji, hivi mchungaji, kwani mtu unasikiaje wito? Mungu anahitaji. Unafikiri umekaa hapa na chips na mayai mawili na soda pembeni, unataka kujua Mungu anahitaji? Twende shambani utajua Mungu anavyoita. Twende shambani utajua Mungu anavyosema. Twendeni shambani, twendeni shambani, twendeni shambani, twendeni shambani, twendeni shambani, tukapande makanisa, tukapande makanisa, tukapande makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukapande makanisa. Najua ni gharama, lakini twendeni. Najua ina maumivu, twendeni. Najua tutalala chini, twendeni. Kuna siku hatutakuwa na chakula, twendeni. Kuna wakati hatutakuwa na mahema, tutapigwa na mvua mpaka itakatika, lakini tutainuka, tutapukuta nguo, tutapanda makanisa, tutapanda makanisa, tutapanda makanisa. Twendeni tukapanda, twendeni tukapanda. Wanaume twendeni, vijana twendeni, wachungaji twendeni, wachungaji twendeni, wachungaji twendeni, wachungaji twendeni, twendeni tukapande makanisa, tukapande mchana, tukapande usiku, tukapande asubuhi, tukapande jioni, tukapande kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine. Umbali kwa maeneo ya mjini ni kilomita 1. Baada ya kilomita 1 lipandwe kanisa, baada ya kilomita 1 lipandwe kanisa. Hatutasubiri tukubembeleze. Sisi hatuwezi kukaa tunapoteza muda kukubembeleza wewe wakati roho za watu zinafia dhambini, nafsi za watu zinafia dhambini. Utashi wako na himaya yako haiwezi kuwa na thamani kuliko ajenda ya ufalme. Tukapande makanisa. Nisikilize, mjini ni kilomita hizi 1, vijijini ni kilomita hizi 2. Ni kilomita ngapi? 2. Watumishi wa Mungu, nchi yetu ina growth rate ya population, kasi ya kukua kanisa, kukua watu 2.26%, na inakadiriwa kwa sensa ya mwaka jana 2022 itakapofikia 33, ambayo ni miaka 10 ijayo, population yetu itakuwa imedouble, tutakuwa milioni 120. Una hofu ya bure, hawa watu huna pa kuwaweka. Yaani kutakuwa na ongezeko la watu ambalo watu hawajawahi kuliona tangu nchi imepata uhuru. Population hii inatuhimiza kupanda makanisa. Hii ni strategy inahitaji akili ya kawaida kabisa na akili ya kimungu. Baada ya kilomita 1 kanisa kwa maeneo ya mjini, baada ya kilomita 2 vijijini kanisa lingine. Amen. Sasa ngoja kuonyesha roho ya hapa pangu inavyofanya kazi. Iko roho imetusumbua wengi tu. Roho ya hapa pangu imejaa hofu kwamba likipandwa kanisa lingine litanisumbua, likipandwa kanisa lingine washirika wangu watahama, likipandwa kanisa lingine litatishia huduma yangu. Ni hofu tu zisizo na msingi. Kama umepakwa, umepakwa tu. Kama umepakwa, umepakwa tu. Umeelewa mtu wa Mungu? Kama umeitwa, umeitwa tu. Kama una kitu unacho tu. Aliye nacho hawezi kuwa kama hana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utamkatalia mpendwa kupanda kanisa kwenye kilomita 1, watakuja maimani potofu, watapanda na huna uwezo wa kuwafanya chochote. Unamkatalia mtu wa Mungu ambaye amepanda kanisa la kweli na huna uwezo wa kufanya chochote kwa watu wenye maimani mabovu, wanaohubiri uchafu, wahuni, wezi, majambazi yanaopora watu. Unajua simba porini anapowinda, anawinda kwenye locality fulani, kwenye mipaka fulani inaitwa himaya yake au territory yake.
Simba wana tabia ya kumiliki maeneo. Akija simba mwingine anataka kuja kuinda kwenye eneo lako, ametangaza nini? Vita. Na vita ile huwa ni ya kufa na simba akiwa kwenye himaya yake ana nguvu, ni kama mbwa ukienda kumchokoza kwao. Yule simba mgeni atapigwa mpaka aondoke, na yule bwana anapambana kwa nguvu zake zote, kwa sababu anajua nikipoteza himaya nimepoteza maisha. Sasa kuna wakati roho iko kanisani inaitwa roho ya hapa pangu, na hii roho ni ngumu sana inapokuwa kwa mtu tunayemheshimu. Kwa sababu kuna watu katika kila jamii, kuna watu tunawaheshimu, wakati mwingine tunawaita wazee, lakini unajua anachokifanya yeye, anaenda tu kwa uongozi wa section, anasema sasa baba, mimi nimekuja, kuna kakijana kenu kamepanda hapa, na nyinyi ndio mmekaruhusu kapanda hapa, nendeni mkaondoe lile kanisa pale, na msipoliondoa lile kanisa pale, mimi msilaumu, nitamfanyia kitu mbaya na nyinyi hamtasahau. Afu anaondoka. Sasa uongozi, kwa sababu wanamheshimu yule mzee au yule mtu au yule mtumishi, wanaenda kuliua kanisa. Wanamwambia bwana, wewe bwana, sisi tumekaa tumetafakari, tumeona hapa mahali hapa kufai. Na wakati mwingine ameshanunua na eneo, na wakati mwingine ameshajenga na banda la awali. Haya makanisa yote makubwa yanaotisha yalianza kama mchicha. Unapoua kanisa lililopandwa, maana unaua na kila kitu ambacho Mungu angefanya kwenye lile kanisa. Wewe leo unamwona yule mtu mmoja, unaona wale watu wawili. Leo unamwona yule mchungaji mgeni aliyetoka chuo cha kupanda makanisa. Huwaone maelfu ya watu wanaokolewa pale. Huwaone watakaotoka pale kwenda makanisa kwenye mataifa mengine. Huone kazi kubwa ambayo Mungu atafanya kupitia huduma ya mtu. Mnamuona mtu mmoja anauawa. Anaenda mahali akiwa amenyong'onyea, huduma yake imeuawa pale. Hili jambo haliwezi kuendelea kukubalika. Nasema haliwezi kuendelea tena kukubalika. Sasa mbaya zaidi, aliye na roho ya hapa pango anapokuwa kiongozi wa sehemu, nani atamfunga paka kengele? Kwa sababu akiwa mchungaji wa kawaida, sio nani kumwambia sikiliza bwana, sisi ndio section na sisi ndio tunamiliki maeneo hapa, panatakiwa kupanda nini kanisa, sisi tunapanda. Ukiamua kujinyonga shauri yako, lakini sisi hapa tunapanda. Yule atagugumia baadaye asema ah, basi bwana, ngoja niendelee. Sasa anayemiliki maeneo akiwa ni kiongozi wa sehemu, mnamfanya nini? Nitakuhamisha, nitakufuta. Umeelewa? Mbaya zaidi akiwa kiongozi wa jimbo. Sasa hiyo ndio mashaka makubwa zaidi. Akiwa kiongozi wa jimbo ana roho ya hapa pangu, utamfanya nini? Leo ni uponyaji leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tupone, tupande makanisa. Tabiri ibilisi, tumnyang'anye wanadamu, tumnyang'anye mateka, tumrejeshee Bwana mavuno kwa jina la Yesu Kristo. Ni saa ya uamsho, ni wakati wa uamsho. Tunainuka, tunakwenda Baba, nenda pamoja nasi, nenda pamoja nasi, nenda pamoja nasi, nenda pamoja nasi, nenda pamoja nasi. Ile tata kwenye yale mabonde, kwenye ile jamii, tukapande. Rakarabakora Nataka uombe ukutane na connection, nataka uombe ukutane na mguso, nataka uombe kitu fulani kitokee, nataka uombe neema ya Bwana iachiliwe kwa namna mpya, nataka uombe kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi lolote. Baba yetu tunakuita, Baba yetu tunakuhitaji, Baba yetu tunakutaka. So unalipuka sasa, naiona neema inaenda pamoja nasi, upendeleo wa kimungu. Rikaparia mashaka rikaporikasekata Roho, jiconnect na ule mto mkubwa unaotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Maandiko yanasema walikuwepo mahali pamoja wakisifu, wakimtukuza na kumwadhimisha Bwana. Usinyamaze, inua kinywa chako, maana hiyo ndio funguo ya kuchota vilivyo katika ulimwengu wa roho.